Inaonekana kwamba kitu ambacho Wakenya wameweza kukataa katakata ni kupokea vitisho. Mambo na vitisho, inaonekana kwamba Wakenya wamekataa. Kwa nini? Si mnakumbuka Jenerali Charles Kahariri, mkuu wa majeshi, aliweza kuambia wananchi kwa upole vizuri kwamba kama mnataka kuondoa serikali ambayo iko mamlakani, subiri 2027 mupige kura. Haya mambo ya kupiga piga mayowe, Ruto must go, yakome. Wakenya ni akina nani? Hawataki kusikia. Ishara kwamba kuna kitu ambacho kinawasukuma, kuna kitu ambacho kinawachochea mpaka wanaimba hizo nyimbo. By the way, mimi nimejiuliza hivi, huu wimbo wa Ruto must go umekuwa ni wimbo wa taifa, umekuwa ni national anthem. Kwa nini? Kwa kila function ambayo inaandaliwa kote nchini, iwe Nairobi, iwe Kisumu, iwe Eldoret, iwe upande wa Kisii, lazima waimbe Ruto must go. Like now, siku ya Jumamosi kulikuweko na function ya mchezo wa raga, wale ambao wanajua rugby, ule mchezo ambao wanaweka mpira hapa kwa kwapa then wanakimbia. Ule mchezo ni wa watu ambao wameunga vizuri hivi, sio kama mimi. Mimi yangu tu ni volleyball, hizo zingine hapana, kama raga hapana. So kulikuwa kuna mchezo upande wa Nairobi wa raga, na mashabiki wa raga walikuwa pale wakishabikia mchezo wao. Walipokuwa njiani kushangilia ule mchezo, walianza kuimba national anthem ya Kenya sasa, ambayo inaonekana kwamba wameweza kuifanya imekuwa national anthem, Ruto must go. Nimeweza kugundua kwamba Wakenya hawataweza kupokea vitisho. Can you listen to this? You know, mimi si mkabila. Mimi kabila langu ni Kenya. Na hakuna siku ambayo nimewaambia mahala ambapo mimi ninatoka. Mimi ninatoka Kenya. So, kwa wale ambao mnahisi kwamba ninachukia President Ruto, mimi simchukii, sichukii rais wetu, ila tu ninafanya kazi yangu ya utangazaji. Ninamulika yale ambayo yanaendelea kote nchini. Mfano, kuna ndugu mmoja aliweza kukuja upande wa WhatsApp jana tu, akanitext wewe, nikamwambia semaje mkuu? Akaniambia wewe ni mkabila mbaya sana. Sasa kuwaonyesha jinsi ambavyo mambo yanaendelea kote nchini, hivyo mimi ni mkabila? Hapana. Kwa wale ambao mnahisi eti kwamba ninachukia President Ruto, eti kwamba what about mpate mimi ninatoka upande wa Rift Valley, ni kitu gani ambacho kinaashiria eti mimi ni mkabila? Mfano, nimeona mwanamuziki mmoja kutoka eneo la Rift Valley ameweza kutoa wimbo akisema kwamba President Ruto ni mkora, akisema kwamba President Ruto kazi yake ni kutenga, akisema kwamba walikuwa wanahisi kwamba President Ruto akielekea kanisani na Biblia atafanya kazi, mbona yeye hawajaweza kumuita mkabila? But ladies and gentlemen, My advice to President Ruto is this. Kwa sababu kitu ambacho kinafanya Wakenya wanazidi kumwimbia Ruto must go, kuna sababu. Sababu gani hizi? Number one, continuous lies. Haya mambo yake yenye akisema kwamba ametenga, wananchi they perceive those speeches as lies. Imefika penye President Ruto akizungumza, wananchi wanahisi kwamba ni uongo. Kwa sababu wacha niweze kuwaeleza ndiposa muelewe. Mnapata rais anatoka Nairobi, mfano anaenda Mlima Kenya. Akifika pale, kitu ambacho hakukuwa amekipanga, wananchi wanamwambia kwamba President Ruto, tunahisi katika bajeti ijayo uweze kutuundia barabara. President anasimama na kusema kwamba nimetenga bilioni 150, na ukiweza kuangalia kipindi ambapo anatenga hizo bilioni 150 ziweze kuunda barabara, bado mswada wa bajeti haujaweza kupitishwa, meaning hajui mahala ambapo atatoa hizo pesa akuje kuunda hiyo barabara. Hicho ndicho kitu ambacho kinafanya Wakenya wanasema kwamba hapana, President Ruto is like lying. Kwa sababu gani? Anaweza kujaje eneo lako aseme kwamba ametenga pesa za kuunda barabara? Ukiangalia sasa hivi ni mwezi wa tatu, bajeti ya mwaka haijaweza kupita, kumaanisha kwamba yale yote ambayo anawaambia pale, anawaambia kuwafurahisha. Hayo ndiyo yanachochea mpaka wananchi wanamuita Rais Ruto kwamba ni muongo. So ingekuwa ni vizuri kipindi ambapo maybe rais ameweza kuelekea kwenye ziara, tuseme ni Mlima Kenya, tuseme ni eneo la Nairobi, ama tuseme ni Western, ama tuseme ni Kisii, wananchi wakimuomba kwamba rais, tunakuomba uweze kutuundia barabara, ingekuwa ni vizuri awaambie okay, sitaki niweze kuahidi kwamba nitaunda, wacha kwanza niende niketi chini na waziri wa fedha na wale wote ambao wanapanga mambo na mabarabara, tuzungumze, pesa zikipatikana nitakuja kujenga. Unajua hicho kitu at least kina make sense. Wananchi watasema okay, at least tulifikisha ripoti kwa rais, akasema kwamba anaenda kuketi chini na stakeholders ambao wanasimamia ujenzi wa barabara, awaulize wale watu ambao mnajenga barabara, hii barabara inagharimu pesa ngapi? Tunataka muende mfanye survey, wampe quotation. Wakishampea quotation, hapo rais atajua kwamba ile barabara, mfano tuseme ni ya Keroka kwenda Kisii, inahitaji shilingi bilioni 160. Sasa maybe rais amekuja amesema kwamba hii barabara nimetenga shilingi bilioni 140. Ile barabara maybe ataenda kutoa zile bilioni 140, ifike njiani ikwame. Hiyo itaitwa stalled project. Kipindi ambapo imeweza kukwama, itasemekana kwamba pesa zilitolewa zikakulwa. Lakini President Ruto hapo awali maybe alikuwa ametoa takwimu za pesa ambazo hazingeweza kutosha kwa sababu hakukuwa na quotation. Fake promises, fake lies, continuous lies. Hayo ndio mambo ambayo yanafanya vijana hawa wanazidi kumwimbia Rais Ruto must go. Another issue, unemployment. Unajua ni vibaya sana ukipata kwamba kijana ambaye amesoma mpaka chuo kikuu ameanza kukata tamaa ya maisha. Kwa sababu gani? Wengine unapata kwamba waligraduate miaka mitatu minne ambayo imeweza kupita, lakini hawana kazi, hawana matumaini ya kupata kazi. Kwa sababu gani? Rais ambaye aliweza kuahidi kwamba atawaundia kazi hajaweza kuunda hizo kazi. Kazi ni kuendelea kurecycle wale ambao wamefuta, kuendelea kuwaundia political class nafasi za kazi. Sitaki niweze kuwataja wanasiasa ambao ameweza kuwarudisha ndani ya serikali, wanasiasa ambao hata walikuwa wamestaafu kutoka kuwa magavana tena amewarudisha kwa serikali, huku hapa nje Gen Z wanalia. Number 3, kitu ambacho kinawafanya wananchi kuweza kumwimbia Ruto must go ni hivi. Jana mliona wabunge waliongezewa mshahara, pesa za mshahara on top of 739,000 ambazo wanapokea kila mwezi. Tena SRC iliwaongeza 366,000.
Kama rais anawajali wananchi, angesimama aseme kwamba uchumi wetu haujakuwa, so hizo pesa ambazo mnaongezea wabunge hapana, hizo pesa wacha zitumike kuweza kuwaundia ajira wananchi. Just imagine every MP will be receiving 366,000 increase ya salary. Hii 366, tuseme kijana mwenye hana kazi apewe tu kazi Kenya anapokea 10,000 per month, 366,000. Ni wananchi wangapi ambao wataajiriwa waweze kufanya kazi? Tusemezane tu kweli. Let us reason. Let us reason. Let us reason. Let us reason, ladies and gentlemen. Kwa sababu ni vibaya sana. 366,000, tuseme kijana mmoja ajiriwe apokee 10,000. Hao ni vijana ambao ni 36 wamepewa kazi, wanapokea mshahara. Tumepunguza hizi kelele za Ruto must go. Imagine wabunge wote sasa kwa mwezi serikali itakuwa inahitaji 158 million kuwapea nyongeza ya mshahara. Hizo 158 million zimetosha kuweza kuajiri vijana wangapi? Zimetosha kuajiri vijana kwa mwaka ni 1.08 billion. Si vijana wamepewa kazi? Tumeacha hizi kelele za Ruto must go. Kwa hivyo Ruto ndiye anachochea wananchi wanazidi kumwimbia. Number 4, by the way, President Ruto has become too common. Mpaka wananchi wanahisi kwamba yeye atakaa lini kwa afisi aweze kuwachapia wananchi kazi. Utampata Nairobi wiki mzima, atoke Nairobi aende Mlima Kenya wiki mzima. Kitu ambacho anaenda kukifanya Mlima Kenya ni kuenda tena kurelaunch zile project ambazo aliweza kulaunch 2023. Unahisi ni kitu gani ambacho kitawafanya wananchi wasimuimbie Ruto must go? High taxation. Wananchi wanatozwa ushuru mwingi. The civil servants are crying. Ladies and gentlemen, the civil servants are crying. Kipindi ambapo wanalia, wanapaswa kuweza kupunguziwa ushuru. Ushuru ambao wanatozwa hawaoni ukifanya kazi. Pesa zinaporwa, wabunge wanaongezewa mshahara. Unahisi ni kitu gani ambacho kitafanya wananchi waweze kuimba Ruto must go? Unahisi ni kitu gani ambacho kitawazuia wananchi wasiimbe? Ruto serikali yake ikianguka, yeye ndiye ataambiwa, ama yeye jina lake ndilo litasemekana kwamba hakukuwa anajua kuongoza. Serikali yake kinawiri, hata deputy president hatajulikana, yeye ndiye jina lake litasambaa kwamba Rais Ruto serikali yake iliweza kunawiri. Mwai Kibaki aliunda kazi mzuri. Mwai Kibaki alinyorosha barabara hapa nchini. By the way, nilikuwa wapi huko? Kuna penye nilikuwa napita. Najua mimi sometimes huwa natembea sana. Nikauliza wananchi wa huko ni nani ambaye aliweza kuunda hii barabara? Nikaambiwa kwamba hizi barabara ni za Kibaki. Hakuna magari ambayo yanapita pale, lakini barabara zimeweza kunyooka. Nikaambiwa kwamba I think anyway. So Mwai Kibaki alifanya kazi nzuri, jina lake likasambaa kwamba yeye ndiye alichapa kazi. Kalonzo hajulikani hata kama walikuwa na yeye. So President Ruto kama anataka jina lake liharibike, asifanye kazi. President Ruto kama anataka kufanya kazi, jina lake litaundika vizuri. See you in the next video. I think my advice imeweza kusonga mbele. Kwa wale ambao mnaniita wakabila, shauri yenu. Mimi si mkabila, na hata hakuna siku ambayo nimewatangazia penye mimi natoka. Mimi ni Mkenya.